Kuna watu wana eka, shamba zile za eka, lakini ikifika wakati wa msimu serikali inachukua kuwakodisha watu wengine, jambo ambalo wakulima wale wakawa hawayatunzi. Sasa tunasema tumeshaanza na tutaendelea. Wale wote wenye mashamba yale tutawapa hati miliki yawe yao, yawe yao wao, wayatunze, wazalishe karafuu kwa wingi zaidi, na wakitangulia mbele ya haki watoto wao warithi.
Kufuatia changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza kwa wananchi wa Pemba kuingia mivutano na wananchi wenzao ama familia pindi ambapo inapokuja suala la umiliki wa mikarafuu, jambo ambalo lilileta mivutano kwa muda mrefu. Leo hii wananchi wa Pemba kutokea maeneo tofauti tofauti wanazungumzia hatua muhimu ambayo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi kuamua kutoa hati za umiliki wa mashamba ya karafuu kwa huku Pemba. Tayari zoezi hilo limeanza kufanyika na hapa wananchi wanazungumzia hatua hizo za serikali kupitia Wizara ya Ardhi pamoja na Wizara ya Kilimo kuchukua hatua ya kutaka kuwamilikisha mashamba hayo wananchi, na hapa wananchi wanazungumzia hatua hiyo. Lakini pia Hamisi Mbeto ambaye ni katibu mwenezi Zanzibar anazungumzia hatua hiyo muhimu kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini akizungumza kwa upande wa chama baada ya mgombea huyo kuchukua hatua hiyo ya kutaka kuwakabidhi mashamba wananchi. Hizi ripoti za Ayo TV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Satiz Lena na ripoti kutokea Pemba.
Kwa mimi nina mashamba ambayo ni ya kurithi kwa wazazi wangu, hati sina. Kwa maana hiyo nikipewa hati itakuwa tayari nimepiga hatua moja katika 100. Na sio hili la shamba la mikarafuu tu, nina mashamba mengi ambayo tayari yamenishinda kuimarisha, mpaka nafika mengine kunyang'anywa. Kuna mashamba mengine sasa hivi tuna kesi mahakamani, watu wamenidhulumu tokea kufa kwa babu yangu. Mashamba yale hatujarithi, lakini tayari watu wakulima tu tayari wanajimilikisha na kupanda miti ya kudumu. Sisi wenyewe tunapanda miti ya kudumu, tayari watu wanaua wanapanda yao kwa kujimilikisha kwamba tayari wasema wamepewa na serikali, hali ya kwamba hawakupewa na serikali. Tungependa kwanza ipite research maalumu, kila mwenye shamba lake la asili alokuwa hili ni la kurithi lifanyiwe research, akabidhiwe mwenyewe, halafu ije hatua ya kupewa nyaraka zake za kurithi shamba, za kumiliki.
Sawa sawa, sema shambani tulilisi kwa wazee wetu. Wazee wetu walinunua misitu, wakapanda miti mpaka hii leo wakaondoka, wakatubakisha sie, na sie tupo hapa tunatumia na wenetu na wajukuu wetu na sie. Sasa kwa hiyo ni haki yetu, hatukumdhulumu mtu.
Matatizo hayo hutokezea baadhi, lakini sio mote, ni baadhi tu. Wajua tena binadamu anapokaa kwa kila mtu na tabia yake. Siku nyingine anajua kumkarafusi wangu akachukua makusudi. Akata kutoka na ile hali alipokuwa, siku nyingine mwenye shamba mwepesi kidogo akaichukua, akasema huu ni wangu. Ilikuwa hukuza mwakani si wake. Imo tabia hiyo. Nalipokea uzuri sana, tunalipokea uzuri sana, ndio itakapokuwa ni uzuri zaidi hivyo. Maana itaondoka ule mzozo.
Kweli usiopingika, mashamba haya mnaona mengi hapa Pemba ni mashamba ya serikali ambayo serikali inakuwa inakodisha kupitia Wizara ya Kilimo, inakodisha wananchi kila msimu wa karafuu ili kwa ajili ya kuvuna na kulisafisha zao na kuuza na kusafirisha. Serikali imekwenda mbali, na ikumbuke kwamba si mara ya kwanza serikali kuchukua hatua kama hizo. Kwa mfano hata bei ya karafuu, mnakumbuka serikali ya awamu ya 7 ya Dr. Hussein, ya Dr. Ali Mohamed Shein, wao ndo walikuja na mpango kwamba kupitia baraza la mawaziri, maana yake Baraza la Mapinduzi, kwamba zao la karafuu sasa hivi ile thamani ya karafuu inayopatikana 80% irudi kwa mkulima mwenyewe kutokana na soko la dunia. Tulianza karafuu ilitoka kilo, ilikuwa inauzwa kilo shilingi 3,000 ikaja mpaka 13,000 na 14,000, ambapo bei hii sasa hivi ndio bei ambayo 80% ya soko la dunia. Lakini Dr. Hussein Ali Mwinyi kaenda mbali zaidi katika kuijali karafuu ya Zanzibar na kuwajali wakulima wa karafuu ya Zanzibar. Yeye akaona sasa baada ya mashamba kumilikiwa na serikali kupitia Wizara ya Kilimo, kama sasa serikali itatoa hati miliki kuwapa wale ambao wanaokodishwa mashamba. Kwa hiyo mashamba yatakuwa ni ya kwao, na kwa maana hiyo itakuwa wana uwezo sasa wa kurithi na vizazi vyao. Nini kitakachotokea? Na lengo la Mheshimiwa Rais Dr. Hussein kuhakikisha anaiboresha karafuu Ili ipatikane kwa wingi na mikarafuu ihudumiwe. Maana zamani mtu anakodi anajua hichi kitu si changu, ikimaliza mavuno analiacha kama kawaida. Kwa maana sasa hivi tunatarajia baada ya mpango huu ambao unakwenda kutekelezeka wa kukabidhiwa rasmi ni hati za kumiliki, tunatarajia mashamba yatakuwa safi, yataimarika na tutaongeza upandaji wa mikarafuu. Bahati nzuri, mapongezi Wizara ya Kilimo, kila mwaka kipindi cha masika huwa anatoa miche ya kupanda hii mikarafuu. Kwa maana sasa hivi watu wenyewe sasa wataongeza jitihada za kutafuta miche ili kupanda, kwa kuwa wakiamini mashambani yao na atakuwa amefaidika. Kwa maana hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi kwa kweli Dr. Hussein ameitekeleza ilani kiwango kikubwa sana, hususan katika eneo la kilimo. Tumeboresha katika maeneo mbalimbali ya kilimo, kwa maana zao la mpunga tumeweka irrigation maeneo mbalimbali, lakini leo kwenye karafuu tunaenda kuweka historia ambayo haijawahi kutokea tangu 64. Haya mashamba sasa wanakwenda kumilikishwa wale watu ambao wanaoshughulikia. Kwa maana na nyinyi mmepata bahati ya kuwahoji wakulima, lakini mmepata kutembelea mashamba, mmeyaona. Kwa maana hii ndio hali halisi, na hapa ndio Pemba mnaona, na hata hapo unaona karafuu zipo. Kwa maana sasa huu mwamko na wananchi wamehamasika na wanahimiza mchakato huu ufanyike haraka. Na mimi niwahakikishie kama katibu mwenezi ambaye ndo msemaji wa chama hichi hapa Zanzibar na tunaisimamia serikali, tutahakikisha azma hii inaenda kutekelezeka na sio muda mrefu. Limeingiliana tu hapa, tulikuwa ni jambo karibu, lakini tumepata msiba wa mgombea wa jimbo la Fuoni aliyokuwa Abasi Ali Hassan Mwinyi. Ilibidi na yeye kuzingatia kwamba Mheshimiwa Rais ni sehemu ya taarifa nilizopata kutoka Wizara ya Ardhi na Kilimo, hati tayari kwa awamu ya kwanza watakabidhiwa hizo hati, na sasa ile mapinduzi ambayo ya kwenye zao la karafuu yanaenda kutimia.